Kwa majina anaitwa Ismail Musa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini ambaye anapatikana Dodoma. Tupo hapa kwenye kuona ni kwa namna gani tuliweza kujadili kabla ya tukio la leo la mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa, ambao moja ya kazi yake kubwa ilikuwa ni kumchagua makamo mwenyekiti wa CCM Bara. Hapo awali tulijaribu kupita mbalimbali, majina mbalimbali tulipita, na moja ya majina ambayo tuliyajadili na kuyachambua lilikuwa jina la nguli wa siasa za CCM na Tanzania, ndugu Stephen Masato Wasira, ambaye tuliangazia na kusema kwamba angeweza kuwa miongoni mwa jina ambalo lingeibuka ukumbini na kutamkwa na mwenyekiti wa CCM Taifa kama jina teule kwa ajili ya kuthibitishwa kwa kura kuwa makamu mwenyekiti Bara. Ni kweli tulichotabiri, mbali tulitaja wengine kama Mzee Pinda pamoja na mtu kama Makongoro Nyerere, lakini limeibuka jina la nguli wa siasa Mzee Stephen Wasira. Kwa nini tulisema Wasira? Tulisema Wasira kwa sababu CCM imekuwa na tabia ya kufika nyakati fulani kuwakumbuka na kunyenyua zile silaha zao ambazo wamezilea na wamezitunza kwa muda mrefu. Sasa ukimtazama Comrade Stephen Wasira mpaka anakuja kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara na anachukua nafasi ya Comrade Kinana, ni kwa sababu katika umri wa miaka 25 anateuliwa kuwa waziri mdogo na katika awamu ya kwanza ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini haitoshi, akaja kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, aliwahi pia kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani, lakini amewahi kuwa waziri katika wizara mbalimbali katika vipindi au awamu zilizopita. Lakini amewahi kuwa mjumbe wa NEC ambaye akichaguliwa kwenye mkutano mkuu alikuwa anatikisa na kuongoza mara kadhaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye damu yake, vitendo vyake na maisha yake huwezi kuvitenganisha na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tulijaribu kuainisha na kumtaja Comrade Stephen Wasira kama jina ambalo lingeweza kuibuka kidedea kwa sababu ya namna alivyoishi yeye na CCM, lakini yeye na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo utabiri wetu umeenda vizuri na nafikiri tulimuona ana sifa za kuwa msaidizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na ukilitazama sasa jina lake, sifa zake hizo ambazo umezitaja hapo na unguli wake, unaona anafiti kwenye nafasi hiyo, na pengine atakuwa na msaada gani hasa zaidi kwa mwenyekiti wake?
Kufiti kwa sababu ya wakati, anazo sifa za kufiti na anaonekana anaenda kwenda kumsaidia mwenyekiti kwa kiwango kikubwa, kwa sababu yeye ni kiunganishi kati yake na watendaji. Kwa hiyo unamuona ana katibu mkuu ambaye Dr. Nchimbi, ambaye unaweza siku ukamsikia Nchimbi akasema pia amepata malezi ya ndugu Wasira. Kwa hiyo ni rahisi kumwagiza na kumtuma na kumwelekeza. Kwa hiyo wao nadhani walichokiona ni ule uimara wake au ule unguli wake unaweza kwenda kuwasaidia, na tukizingatia wanaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo na umemsikia mwenyekiti akisema kwamba watu wameanza kupita pita majimboni. Sasa ukianza kupita majimboni ukaambiwa unaitwa kwenye kamati ya maadili ya mzee Wasira, na kwa namna alivyo, kwa muonekano wake, ni lazima ataleta uimara mkubwa kwenye chama chao, Chama cha Mapinduzi.